Hizi ama maonyesho haya yakiwa chini ya overall lead pilot Lieutenant Colonel George Kimaita Rintari akisaidiwa na Major Daniel Teddy Oga. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, itajumuisha ndege zetu za uchukuzi kama tunavyoshuhudia angani, ndege hizi ambazo hutumika kuweza kuwasafirisha wanajeshi wetu kutoka maeneo moja hadi mengine. Ndege iliyo mbele kabisa ni ndege aina ya Harbin Y12 ikifuatwa kwa ukaribu na ndege aina ya Skytruck. Harbin Y12 ikiwa na rangi ya sare ya kijeshi, nayo Skytruck ikiwa lenye rangi ya kijivu, wakiwa ni marubani wetu ambao wasafirisha wanajeshi kutoka maeneo moja hadi mengine. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, itajumuisha pia ndege za uchukuzi. Leo hii tukiwa na ndege aina ya Fokker 70ER ikiwa imetangulia nyuma kuweza kufuatwa na ndege aina ya Bombardier Dash 8 zikiwa ni ndege za uchukuzi ambazo huweza kutumika kuweza kusafirisha maafisa wa ngazi za juu serikalini, hali kadhalika katika jeshi letu ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba majukumu ya kiserikali yanatimishwa kwa njia iliyo shwari kabisa, wakiwa ni marubani wetu ambao wanatuelekeza katika njia ambayo ni kuukuu ndege za uchukuzi. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikundi spesheli ndege aina ya F5, ndege ambazo zina uwezo wa kutupa mashambulio majini, ardhini na hewani. Leo hii zikija katika mfumo wa 6 ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu ambao ni marubani wa majeshi, ndege za majeshi yetu ya ulinzi, ndege ambazo hutumika kuweza kushambulia maadui wetu. Marubani hawa wameweza kujiondoa katika mfumo huo ili Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea maonyesho ya moja kwa moja mbele ya jukwaa lako Mheshimiwa Rais. Rubani wa kwanza akituweza kutuletea onyesho aileron roll, onyesho ambalo Mheshimiwa Rais, rubani huyu ataweza kuinua ndege hii digrii 60 kisha kuweza kutupa mizunguko ya kushoto, ikiwa ni ujuzi tu ambao wamepokea kutoka kwa chuo cha mafunzo hapa nchini Kenya, na wao huweza kutumia ujuzi huu kukabiliana na adui. Onyesho la pili, roll off top, onyesho ambalo rubani atapaa kwa kasi kisha kupaa na ndege ikiwa wima, inapofika upeo wa kupaa, kulala chali na kurudi sehemu ambapo imetoka. Nalo onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vertical roll. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kabisa kutuletea onyesho la aileron roll, kuinua pua la ndege kama tunavyokutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Anafuata sasa rubani wa pili ambaye anatuletea roll off top, ndege kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, kisha rubani kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu ndege ikiwa wima, kufika upeo wa kupaa, kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Vertical roll, rubani kuinua ndege kama tunavyoshuhudia, pia akiweza kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka. Tumpe makofi. Naye rubani wetu wa nne akiweza kutuletea pia onyesho roll off top, kuweza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia kwa umaridadi, kupaa juu kabisa. Ndege hii kwa sasa inapaa ikiwa wima, kuweza kuingia katika mawingu. Onyesho la nne ni 4 point hesitation roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kurejesha ndege ikiwa wima kuweza kuendelea na kupaa. Tumpe pia makofi rubani huyo kwa onyesho 4 point hesitation roll. Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege za kivita, rubani wetu atatuletea onyesho high speed pass kama tunavyoshuhudia, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa, kupaa akiacha sauti nyuma, almaarufu Sound of Freedom. Mheshimiwa Rais, zitafuata sasa ni ndege aina ya helikopta tunavyoshuhudia angani, ndege nzito aina ya MI 171E ikiwa imetangulia na nyuma yake ikiwa imefuatwa kwa ukaribu na ndege aina ya MD 530 ya jeshi letu la nchi kavu, ndege ambayo huweza kufanya mashambulizi ya dharura katika ngome za adui. Ndege aina ya MI nayo hutumika katika kupigana na vita vya moto katika maeneo mbalimbali ya mikasa. Mara kwa mara tumeiona ikiweza kupigana na mkasa wa moto katika maeneo ya misitu yetu. Ndege inayofuata, Mheshimiwa Rais, ni Agusta Westland 139 kutoka National Air Support Department. Crew captain wake akiwa ni Major Robert Diegon Akisaidiwa na Meja Lemashon Sapai. Leo hii ndege hii ikibeba ujumbe spesheli kwa taifa letu linalosema ya kwamba Happy Jamhuri at 61. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumbe spesheli kwa taifa letu tunaposherehekea siku ya Jamhuri. Kutufungia maonyesho haya, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Puma SA330L, ndege iliyo na uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu ili kuweza kuwaruhusu wanajeshi kushuka kwa mkamba spesheli almaarufu rappelling. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli pia kwa Jamhuri ya Kenya ambao unasema ya kwamba God bless Kenya. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumbe spesheli kwa taifa letu, na pia niombe tuweze kuwapongeza marubani wetu mashujaa kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae aweze kukamilisha vipindi vya kijeshi kwa ujumla. Karibu.
Asante sana mwenzangu kwa kuweza kuletea tamasha za ndege zetu za kijeshi.